Wako watu wa ajabu sana. Anaingia kwenye giza ndani ya nyumba, anasema wananiona, hawanioni. Anaanza kupiga dhambi na kukumbusha mchana wa leo. Sahau kumtazama mzee, sahau kumtazama mchungaji, sahau kumtazama nani, kumbuka kumtazama Mungu aliye juu kwamba ananiona, naacha. Dalili za nyakati, watu kupenda fedha, wamependa fedha. Leo ndugu sio ndugu tena, yaani watu wamewaogopa ndugu. Leo mshiriki sio mshiriki tena, wameogopa kuwakopesha. Ukikopa unasomewa samehe 7 mara 70, kana kwamba wakati wa kukopa alileta hiyo samehe 7 mara 70. Sikiliza kitabu cha Mathayo 24, Mathayo 20 na Mathayo 28, 24, 24, Mathayo 24. Zile dalili za nyakati tiririka mahali pa.
Neno la Bwana linasema katika fungu la kwanza, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Nasemaje? Anasemaje? Akatoka hekaluni, wakamwendea, wanamuonyesha majengo ya hekalu.
Naye akajibu akawaambia,
Na nia ya wanafunzi kumwonyesha, walikuwa wameyaamini hekalu lilivyokuwa limejengwa, lilikuwa limejengwa kwa umaridadi. Hawakuelewa ya kwamba kuna siku patatokea libomoshwe. Hawaelewi, wanamuonyesha wakidhani ni fahari kwamba haya mambo ni mazuri. Na leo kuna imani za watu, tunapotengeneza vitu vizuri, imani zetu zinahamia kwenye hivyo vitu vizuri. Mtu ananunua kagari kake, imani inaingia kwenye gari. Mtu anajenga nyumba yake, anaiamini nyumba inakuwa Mungu wake. Mtu ananunua kasuruali, kanakuwa Mungu wake. Umeona, mtu anapata mke anakuwa Mungu wake, anakuzuia mpaka kumuona Bwana. Mtu anapata mtoto mpaka anakuzuia kumuona Mungu wako. Mtu anaenda shule anazuia na walimu kumuona Mungu wake. Hapana. Tembea msomaji.
hamuyaoni haya yote?
Yesu anawaambia hamuyaoni haya yote.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe
Amini nawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitabomoshwa.
ambalo halitabomoshwa. Hata alipokwisha ameketi katika mlima Mizeituni,
Sikiliza, unajua mji wa Yerusalemu kubomoshwa kwake kuna tuashiria ya kwamba kuna siku Yesu atakuja, ulimwengu wote ataubomoa, atauharibu. Yote yaliyojengwa kwa umaridadi yakitumainiwa na mwanadamu kama urithi yatabomoshwa. Anasema dunia ataikunja kama karatasi, maana dunia ni chafu. Ila wale watoto wake ambao wamo ndani, ambao wamekaza nia, wanamtafuta Yesu, hao amelenga waokoe. Wewe ni cha thamani wewe. Hakumwaga Yesu damu kwa madini, hakumwaga Yesu damu kwa kondoo na mbuzi na ng'ombe, hakuzimwagia damu, hakumwaga damu kwa ajili ya kitu kingine, amemwaga damu kwa ajili ya wewe na mimi, kitambulisho kwamba hivi kumbe ni wa thamani kiasi hiki. Msomaji,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, hayo mambo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anayo majibu. Wapendwa, Yesu wetu si kwamba ni bubu, anayo majibu. Ndio anawaambia, angalieni, mtu asiwadanganye, kwa sababu
angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
wengi wanakuja kwa jina la Bwana. Hakuna mtu anasimama kwa jina jingine.
wakisema,
Ndio
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
wanasema mimi ni Kristo, nao wanadanganya wengi. Subiri kidogo.
Na
Si mnakumbuka juzi Loliondo pale, watu wameenda pale, wameenda pale wamenunua magari mapya Loliondo, watu wametoka mpaka na nje ya nchi, wanakunywa kikombe. Watu hawaelewi kwamba usiku za mwisho magonjwa yapo, watu ni wagonjwa siku hizi. Ukitaka kupata hela wewe jifanye tu, ponda ponda mikaa, wewe kama hali fulani, mkawa muujiza, toni mubukie, mtapona saa 8 usiku kamili, utaona watu wanakuja. Naambia kabisa kwamba mkani wa muujiza, bukieni, ikifika saa 8 usiku mnapona. Watu wanalipa, wanasubiri saa 8, akijikagua ugonjwa uko pale pale. Ni kudanganywa. Washiriki wanaosafiri katika ulimwengu uliougua hawatakuwa na imani ya kusema hawataugua. Ni lazima uugue, kwa sababu kuugua ni dalili za nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Fungu la 6 nasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Twende. Ni nani ambaye hajasikia vita? Juzi tu tumepitia kamkeka kadogo Kwenye taifa letu ambalo limekuwa na amani, kametokea watu wamekufa, watu wamepoteza mali, wala mambo kama hayo. Kametokea kadogo kisiwa ambacho amani ilikuwa imezunguka na chenyewe kimepaniwa. Mimi nilikuta niko Katoro pale, nilikojolea kwenye kitu kinaitwa jururu. Wanajua wale wanaojua. Baba, uhai ni mtamu, ni kukojolea ndani, hakuna kwenda huko nje, utafumuliwa kichwa. Hizi ni dalili za nyakati, wapendwa. Sisi tunaosafiri ni lazima tuelewe kwamba jamani, ulimwengu huu tunauhama, hapa sio kwetu. Lakini mtu fulani na biashara zake anafanya, haelewi, anadhani ulimwengu unaendelea. Huu una kituo na unaenda kuanguka, hautainuka tena. Na manabii waliusema dunia kama ni kutikisika, imetikisika sana, kama ni kuyumbayumba, imeyumbayumba sana. Na wanaosema dunia imetikisika, imetikisika sana ni kwenye ile mchana kule, asubuhi kidogo kule pale mchana pale ndio wanaona. Sisi tunaoishi katika mwisho ya mwisho, mtikisiko wake ni wa hatari. Yaani sisi kama ni kusoma, kama ni mtihani tuliopewa, yaani umepewa mtihani na maswali yake namba zimepangwa, halafu umepewa na karatasi ya majibu, yaani wewe ni kuangalia, unabandua, unabandika, una copy, una paste, lakini wapo watu pamoja na kubandua na kubandika hawaelewi. Ni wale wale tu kama wale wa siku za zamani walikuwa na Yesu anamgusa hivi, lakini pamoja na kumgusa Yesu cho walimkana, hawamuelewi. Leo wewe unajidanganya, mimi Yesu nikimwona sasa hivi namwamini, bwana tumepokea kwa imani, hatujawahi kumuona. Kuna watu walikuwa na Yesu na hawakumwamini mpaka wakamsulubisha. Hata mitume nao tunathibitishiwa mpaka dakika ya mwisho wana Yesu, wanatembea naye, wanaye, hawajaelewa utume wake, wanaishia kukimbia, wanajitapa tu, hatutakimbia, lakini mwisho wa yote wanakimbia. Ni unabii unaotimia, ni unabii unaotimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa utamalizia kule, lakini naomba niende kwenye main point. Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza.
Timotheo wa kwanza
3 fungu la kwanza.
3 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema ni neno la kuaminiwa.
Anasemaje? Timotheo wa kwanza 3:1.
Naam.
Mhubiri 5 fungu la 10.
Kitabu cha Mhubiri 5 fungu la 10.
Ndio.
Neno la Bwana limeandikwa,
Imeandikwa.
anasema apendaye fedha
Ndio. Apendaye fedha,
hatashiba fedha,
apendaye fedha hatashiba fedha,
wala apendaye wingi
wala apendaye wingi hatashiba wingi.
hatashiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili.
Hayo pia ni ubatili. Leo watu kupenda fedha wameuza mpaka na watoto wao, wameuza mpaka na wazazi wao, wameua mpaka na wake zao, wameua mpaka na waume zao. Leo tumejitosa kwenye mavyama ambayo unachangia, unachangia, mwisho wa siku hufiwi, unaamua kujaribiwa, unamuua mtoto wako, unaweka kwenye pipa la maji afe ili wakuchangie. Ni dalili za nyakati, watu watapenda fedha. Timotheo wa pili 3:1 hadi 4.
Timotheo wa pili 3:1.
Ndio.
Neno la Bwana linasema,
Anasemaje?
lakini ufahamu neno hili
Jamani, ni swala la ufahamu ambao Yesu amesema.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari,
Jamani, siku za mwisho ni nyakati za hatari, hakunako amani.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Imeandikwa watu watajipenda wenyewe, wanapenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali,
wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, hawataki suluhu, wanasingizia, wasiojizuia, wamekata breki, ni wakali kama pilipili, wasiopenda mema au kutenda mema, na wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
wenye mfano wa utauwa,
Wanajifanya ni watauwa wacha Mungu, lakini
lakini wakikana nguvu zake.
wanakana nguvu za Mungu.
Hao nao ujiepushe nayo.
Hao nao Barikiwa sana.
Amen.
Penda fedha. Fedha sio mbaya. Fedha ni chakula mezani, fedha ni vazi, fedha ni usafiri kama mlivyotoa hapa, fedha ni nyumba, fedha ni sadaka ambayo inaenda kuokoa watu kule. Fedha yaweza kuwa kitu chote kizuri tu. Wengine fedha wamepata mke, ametoa nani mali hapo kama zawadi kwa wazazi, lakini kitu kupenda fedha ndio kitu kibaya. Nataka tutoi mawe, tunatoa fedha, lakini kitu kupenda fedha ni dalili ya hatari itakayoshika koo wasafiri mpaka wacheleweshwe, waelewe ya kwamba sasa hii ni mbaya na wamechelewa. Mtaona hali halisi ya watu ndani ya makanisa. Hii kanda hii tunaomba tuwaambie muelewe, kanda hii, kwenye hii kanda matoleo yako down. Unajua jana tumesoma mkeka wa matoleo jimbo zima, tunaona kuna mitaa inaning'inia lakini hawana hadhi ya kuning'inia. Kuna mitaa iko chini kiuchumi lakini ndio wanaopambana kwenda juu. Watu Bwana ametubariki lakini kuvitoa hatuvitoi. Tumezipenda fedha, zimekuwa kama Mungu. Yaani mtu unalima, unapolima unamuita Bwana, oh Baba, ukileta mvua nitapanda. Nimeshaotesha, umeleta mvua tayari. Ukileta mvua nitapalilia. Umeshaleta mvua, nimepalilia. Ukileta mvua utakomaza mazao. Nimeshaleta Baba, umeleta, nimekomaza. Oh, ukisimamisha mvua mimi nitaenda kuvuna yasiharibike. Bwana anasimamisha, anawasha jua. Oh Baba, ukinipa nguvu mimi nitapukuchua mahindi yangu niyaweke ghalani. Bwana anakupa nafasi, unapukushua. Oh Baba, naomba unipe nafasi nipeleke nisage. Ukinipa nguvu anakupa, unasaga. Ukinipa hamu nile nishibe, maana kuna watu hawana hamu, umepewa. Lakini zaka ya Bwana iko wapi? Huyo unayempigia mahesabu unaendelea kumuomba, ametoa oda katika kila kinachoangukia mikononi, iko ya Bwana, mbona uipeleki? Ni kwa nini? Kwa sababu dalili za nyakati umeamua kuziegemea. Utafika wapi na hela hizo? Eh? Kupenda fedha. Timotheo wa kwanza 6:10.
Timotheo wa kwanza 6:10.
Shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Dhambi zote ni msururu kwenye fedha. Yaani dhambi zote zinaelekea kwenye kupenda fedha, kwenye hela huko. Soma msomaji.
Maana shina moja la mabaya ya kila namna
Jamani, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi
ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani,
hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani,
na wakijichoma kwa maumivu mengi.
wakijichoma maumivu mengi. Yaani mtu yuko tayari jamani, yuko mtu aungue moto anataka aibe hela za watu. Yuko mtu yuko na gharama hata afe anaenda kuiba hela za watu, na watu wanakufa lakini hawaogopi. Ni kupenda fedha. Badala ya kufanya kazi unachagua kwenda kuiba. Jana tulikuwa Kahama pale, tunapita tuko kwenye gari tunaendelea, tukaona watu wamerundikana pale, tukaona na huyo yuko mwanadamu hapo mnene ameanguka pale, watu wanamshangaa, wamepigwa amekufa, na wanamsubiria sio afufuke wampige tena, wako pale. Tukasimama na huyu ameenda kuiba duka pale, kutoa duka la mtu, amepigwa amekufa, watu wako pale, maiti paka na maiti zinapigwa kwa mahali fulani, ameshakufa amekata moto. Jamaa mmoja akaja, alipokuja anasema yuko wapi? Ameshakufa, yuko wapi? Alafu akaingiza mfukoni, alafu akazitoa hela. Hivi wewe, anasemesha maiti, hivi wewe, sisi tunatafuta, wewe ndio hizi hela unaziiba. Maiti. Ina maana waibaji hawatakii hata na mpagani yoyote. Fanya kazi iliyo halali, upate hela iliyo halali, usaidie watu badala ya wewe kuwa mzigo wa kusaidiwa na watu na nguvu unazo. Lakini wapo watu wanachagua kuiba, wanaona kuiba ni kitu rahisi, wanaona kuiba ni mbaraka, badala ya kufanya kazi. Nguvu unazo, akili unazo, macho unayo, lakini huyatumii. Wengine macho wanayo, wanayatumia na wanapata hela. Wewe unayo, unayatumia kwenda kuiba. Dalili hatari zitakazowashika koo, akili, macho na masikio, wasafiri hata wasifike mwisho wa safari. Penda fedha, watu kujiuza. Leo watu wanajiuza, Wanajiuza kama nyanya. Yaani unaenda pale tulikuwa tumezoea unakuta mtu anayeuza ni mtu, kinachouzwa ni vitu. Ila siku hizi mtu unaenda wapi? Naenda kufanya biashara. Naenda kaona hiyo biashara, amekaa, yaani yeye ndiyo biashara, halafu yeye ndiye anayeuza. Yaani yeye ndiye commodity, halafu yeye ndiye nani? Tunaona tuliko. Yaani kinachouzwa ni yeye na kinachouza ni yeye. Halo? Mteja ni yeye. Si ndio nalipia hapo? Mteja ni yeye, mnunuzi ni yeye, bidhaa ni yeye. Kupenda fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Waefeso 5 fungu la 5.
Waefeso 5 fungu lile la 5.
Naam.
Neno la Bwana limeandika,
Limeandika.
anasema, maana neno hili mnalolijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu
Jamani, hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa.
wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Umesikia hiyo imesema mwenye tamaa ndiye nani?
Kristo anasema, maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye muabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu. Kwa hiyo tamaa zote zinashikamanishwa na ibada ya sanamu. Yaani unakuja hapa unasema na mwabudu Mungu, lakini tamaa inakupeleka kubeba mke wa mtu, mwabudu sanamu wewe. Hayuko Mungu wako. Maliza msomaji, ikiwa umemaliza.
Fungu la 6.
Tulia hapo hapo. Sikia. Tamaa inayosema ni ya fedha, uchafu huu, uchafu unaofanywa na watu ni watu wapate fedha. Tamaa inayosema ni tamaa watu wapate hela au fedha. Uasherati huo watu wanalenga wapate hela. Kila kitu watu wanakitafuta, lakini ni kwa uchafu na tamaa. Wakolosai 3:12 hadi 17. Mchana wa leo naomba utafakari tunapokwenda kutamatisha katika makambi haya. Tafakari sana. Tafakari sana mchana wa leo. Kupenda fedha ni shina la mabaya yote. Sio wazee, sio vijana. Yaani hata vijana nao ni yale yale. Wazee ni yale yale, sio wagonjwa yale yale. Soma msomaji.
Wakolosai 3:12,
Soma mahala nilipokuelekeza.
3:17. Na kila mfanyalo.
Msomaji.
Naam.
Soma, nimekwambia Wakolosai 3:12 hadi 17.
12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Ndio. Basi wapendwa, kwa sababu sisi tumeitwa kwa wateule wa Mungu, tumeitwa kwa watakatifu, tumeitwa kwamba Yesu anapenda wale wanaokubali kutoka huko duniani, anatupenda.
watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
Natakiwa tuwe na rehema, utu wema. Jamani, tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tuvumilie hata kama kuna shida ya namna gani, uvumilie hata kama kuna shida ya namna gani, wewe vumilia, itatoka.
mkichukuriana na kusameheana.
Tuchukuliane na kusameheana.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
Mtu asiwe na sababu ya kulaumu mwenzake. Ndio.
kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
Bwana anakusamehe kila siku, lakini wewe unasimama kuwalaumu wenzako tu, ni kuwalaumu, kuwasamehe hutaki.
vivyo na ninyi.
Ndio.
Zaidi ya hayo, jivikeni upendo,
Zaidi ya hayo, jamani, upendo. Paulo anasema ndio Wakorintho 13, ndio
ndiyo kifungo cha ukamilifu,
anasema upendo ndio kifungo cha ukamilifu.
Na amani ya Kristo
Mungu ukichagua umpende mtu hata kama ana shida, ataona upendo wako na utamwambia na ataelewa. Ndio.
Na amani ya Kristo iamue mioyo yenu, Ndiyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja.
Na amani ya Kristo iamue mioyo yenu. Jamani, tumeitwa kwa hayo, tumeitiwa hayo watoto wa Baba.
Tena iweni watu wa shukrani.
Tunatakiwa kuwa watu wa shukurani.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, katika hekima yote.
katika hekima yote, mkifundishana
Jamani, kazi yetu ni kufundishana na kuonyana.
na kuonyana
Ukiona acha kugangamara kwa zaburi na kwa nyimbo, ndiyo,
kwa zaburi na nyimbo na tezi za Roho, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
tukimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwetu.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Na kila tufanyalo, jamani, kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Kituo kikuu chote uyatendayo uyafanye kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Ulapo uchunguze, napokula Bwana anatukuzwa, napokunywa Bwana anatukuzwa, napovaa Bwana anatukuzwa. Mchana wa leo, mchana wa leo tunapenda kuwaita wachungaji, naomba mje hapa. Ikiwa umekuwa mtumwa wa kutafuna fedha na zaka za Bwana, humtambui Bwana kuwa ni mpaji mkarimu anayekupatia, akikupatia unasahau. Mchana wa leo kama unaamua kujisalimisha, unabadili mwelekeo, wewe utasimama. Unataka kujisalimisha katika kila toleo, unamwambia Bwana, Bwana, kwa kumbe nimeona ya kwamba kuendelea kutumia mali yako ninaabudu sanamu, kuendelea kutokutolea sikutambui wewe. Wewe simama uje mahali hapa, simama uje mahali hapa.